Makubwa.
Madogo yana nafuu. Nyie binadamu. Ti binadamu najiona jini. Sikia. Huyu ana ugonjwa wa kusahau.
Maumivu.
Kutokana na maradhi yake tuliyoyatoa mpaka kuwa katika akili timamu, basi kuna baadhi ya kumbukumbu hawezi kuzikumbuka. Na ndo kuna dawa ya mwisho ya finalism nataka nimfanyie huyu ili aweze kurudisha kumbukumbu. Kwa hiyo mtahangaika hapo, huyu atakachokijibu anakijua mwenyewe. Yaani hapo kama simu wameenda kuiflash, mafaili yameweka mapya. Sikwambii hapo. Hakuna namba, hakuna picha hata moja katika hiyo simu. Sasa natakiwa nirudishe kumbukumbu. Ila kutokana na hapo alipokuwepo, kwa sababu mtu mpya na anaongea kitu kwenye nafsi yake, nafsi mpya. Na katamka kwamba yuko lazi mimi ni kuoe Wambone. Wewe huyu ni binamu yako. Naomba niachie basi binamu yako. Hata na wewe ukipata uchizi siku moja kwenye mibange yako hiyo, nitakupiga sindano ya zalizalina.
Oya mjomba, unafahamu kabisa sumu ya pezu kishelamba hata kwa maziwa haiwezi kutoka. Mjomba.
Sasa wewe umelamba kitu gani? Sikia bwana, wewe utakiwi sura ipo kokota lelini hiyo bwana. Achana mimi. Mimi ni handsome boy, kipenzi wa Mbone.
Tena na wewe sikupendi, sikutaki. Mimi na mwanamume wangu Kibonge Mayele. Tena nampenda, nampenda kweli kweli. Na kama kuolewa basi mimi niko tayari kuolewa na Kibonge Mayele.
Sawa sawa mwanangu. Sawa sawa. Siwezi kumlazimisha dokta. Yule ana haki ya kuchagua anayemtaka. Sasa mithali kanchagua huyo, basi pekanya wete arwawa batiliye. Nkiogo mbombola mbombola baikatiba papotunsi kwa makwamba.
Wewe hujapona vizuri au? Mbona upo kama ndume la kuili? Huku upo huku upo, unanichanganya hadi mimi mwenyewe sasa. Wewe tumetoka kuzungumza muda si mrefu hapo kwa sababu bana wewe dokta mimi nimekutunuku. Alafu sasa hivi ushasahau. Unamtetea mtu ambaye hata hafahamiki, mtu anaitwa Kibonge wapi na wapi? Ataweza mambo hayo? Pengine huyo mtu utakutana bongo wa mtumbo. Ukiangalia mtovu wake kama vile dole muone wa kuuzia koni, unataka pwangu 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 muone mkubwa ataweza? Mwanao anakaa kachachuka yule, mwanao kachangamka, atamweza Kibonge yule? Jamani, nioneni huruma mie jamani. Bado tiba inaendelea jamani, msinikatishe tamaa nikaacha tiba mie. Akabaki hivi bila kurudisha kumbukumbu.
Oya Dr. Kisindano, kofia yangu, koti langu na mazungumzo na wewe ya kinyamsisi, yani faraga. Sishei nguo, kuna upalanta.
Mazungumzo. Sawa.
Kichwa Touch Killer.
Najua nadhani sikupendi. Nakupenda sana. Katika hii dunia hakuna mwanaume ninampenda zaidi yako. Na hata wewe shamba unanidhania mimi ni mtu wangu. Si mtu wangu.
Wacha kuniletea makekeli skrokoko kakacha. Ina maana ni mwalimu wako wa tuition. Masomo mengine anakuja kufundisha nyumbani. Nisikilize vizuri. Mimi sio mtoto mdogo na wala sio kichangario. Unanielewa vizuri? Mimi mtu mzima na nina akili zangu timamu. Hebu ondoka hapa.
Hapana, acha dhana isiyokuwa na faida. Ndio maana imetiwa dhambi. Ukidhania sana utapata dhambi bana.
Yesu, Yesu, Yesu wangu na Maria. Yaani hiyo dhambi ni bora niipate. Si unanielewa vizuri? Ni bora niipate kwa sababu haiwezekani. Nilikuja nikasikia sauti. Nikasema labda najidanganya na masikio yangu. Nikaja nikamuona anatoka ndani. Leo unakuja kuniambia kwamba maneno ya dhana ni nini ni nini? Hey. Una akili wewe? Ama sina moyo huo. Sina moyo wa chuma. Na hata chuma chenyewe ukikigonga utasikia kinakupa majibu, kinalalamika nke.
Bazuka, Bazuka, Bazuka nakupenda, tafadhali njoo Bazuka.
Nimekuwa kama mfu japo nipo hai naongea. Nimekuwa kama mnyama aliyechinjwa akashindwa kutembea. Kinachoniumiza na kunipa mateso ni mazoea. Mwili mzima sina nguvu, Umenyong'onyea. Mchana kwangu na kuwa usiku, usiku kwangu na kuwa mchana, na imani ipo siku.
Hivi ni wewe ama nakufananisha? Wewe sio shemeji yake bosi wewe?
Ah, kibaraka wa shemeji.
We, acha maneno yako hayo. Mimi hilo jina silipendi, mimi sio kijakazi. Mimi naitwa Kisofa. Ukipenda unaweza ukaniita askari au kamanda au ita kisofa tu, kisichokuwa na godoro, yani miti mitupu yani. Kikalia lazima uumie. Yani chaga tupu.
Ah, basi samahani. Hivi shemeji yuko wapi? Maana napiga simu yake inaita tu apokee.
We kama mimi tu namtafuta bosi wangu mpaka sasa hivi simpati. Maana mimi kipiga hivyo hivyo inaita ipatikani. Inaita mara mara ipatikani, mara inaita tu.
Unapajua tulipoliacha gari?
Hapana, mimi sikumbuki. Yaani mimi mwenyewe ndo narudisha memori kidogo kidogo, sijui hata gari tumeliacha wapi. Ila kikubwa tumekutana mimi na wewe, hakuna baya, tulitafute tu gari, tutajua liko wapi. Twende.
Nakusikiliza, umeniita, umesema nataka tuzungumze faragha, nimekuja kwa faragha kukusikiliza.
Sawa. Kwanza nikupe hongera kwa kumsaidia mjomba wangu,
Asante, asante.
ila pia unanikosea pasipo kujua.
Yaani kivipi yani? Kwa sababu kila unaponiagiza mimi nilikuwa najaribu kufanya vile vile unavyotaka wewe. Umeniambia siwezi kulala hapa mpaka niweze kumtibu mjomba wako, nimemchoma sindano. Unaponiambia nakukosea, nakukosea wapi wakati amepona mjomba wako?
Usichokifahamu kwamba Wambone nampenda sana, ni mwanamke nimemweka katika kifua changu. Sasa na wewe unapotaka kumtongoza Wambone inakuwa ni tatizo. Lengo langu la kumsaidia mjomba ili leo aje kuniozesha Wambone, hauoni kama itakuwa cheche chele ya chele kama ukimuoa Wambone? Ombi langu kwako, naomba mtafutie mjomba dawa ya kurudisha kumbukumbu ili aweze kuthibitisha hilo.
Ili upate wewe. Sikia, hapo tumekosa wote. Wewe utakiwi, mie sitakiwi. Nirudishe kumbukumbu alafu upendwe wewe. Eh? Alafu kiachana hivyo vyote, pale kwenye kikao umenizalilisha mbele ya mademu.
Mimi kuna mtu naenda kuonana naye one time. Sema andika namba yako afu nitakupigia mpini narudi.
Ila unanichanganya. Mara tayari ushapata mtu kwenda kuonana naye kijiji hiki. Wewe si kama mimi tu wavamiaji, tumekuja kimatatizo matatizo, mara mwenzetu ushapata mtu kuonana naye. Ah, kweli wewe mwanamke. Yaani wanawake mko spidi. Kweli wanawake na maendeleo. Sasa samahani kwa hichi kitu ninachotaka kukwambia sio kibaya, kizuri tu cha maendeleo. Maana unajua watu wengi wanaokaa karibu na mimi wanapataga faida kwa sababu nalopokaga kule da kule, wewe una bwana. Maana toka ukiwa unakuja kujaga pale nyumbani kuja kwa ndugu yako, mimi macho yangu yametokea kukupenda kila nitapokuangalia, yani mbuga imejaa wanyama, yani watalii tunakuwa tunaangalia tu kila sehemu kwamba wanyama ni burudani. Sasa lengo langu ama nia yangu ya maneno yote unaona nalopoka hapa, mimi nakupenda tena nakupenda muda tu. Kwa hiyo tupo kwa matatizo haya, lakini tutarudi. Mimi nataka tukirudi tuoane, yani afu tuwe kama Titanic, yani tuandike story yetu ya matatizo. Wewe unalionaje hilo?
Kwa daa bwana sina, ila kwa huku bwana naye. Alafu kingine siwezi kuolewa na mwanaume mfupi kama wewe. Maana bora hata ungeitwa kistuli, alafu unajiita kisofa. Pole kwa hilo.
We, kasa elesa, kaa kwa kutulia. Utakuja kufanywa fiap, watakulandua, watakuchachua, wewe cheka cheka nao tu wapata hao. Ah, lakini katizalau. Mungu naye kwa nini umeniumba mfupi? Niongeze kimo kidogo, umenipa na kijicho hiki pia.
Oh, koti langu utalivua, kofia yako sijui nitaivua. Sawa, haina shida. Naweza nikavua kofia yako na koti lako. Na pia naweza nikaondoka hata kwenu, usininyanyase. Mimi nina nyumba, nina jumba kubwa tu, sio hii mitope. Usininyanyase, nimechoka kunyanyaswa. Siwezi kurudisha akili yake timamu ili wewe uwe naye, alafu mimi nisiwe naye wakati koti lako unalitaka. Haya, tukubaliane. Nirudishe akili yake timamu, nimpe dawa mjomba wako, nguo hizo unaniachia mie.
Nimekunjua, kisu kimegonga kwenye mfupa. Wewe vaa tu nguo zangu, ila msaidie mjomba arudishe kumbukumbu.
Na huyo Wambone uniachie nilale naye siku moja. Je, umekubali?
Hiyo ya kufikirika kidogo, niache nifikirie.
Niko ndani basi, kaa fikiria. Fikiria, ikikupendeza utanipa jibu, nifanye iko sawa. Na nikirudisha kumbukumbu naondoka mjini na kuachia wewe na Ambone wako, lakini nataka nipite na huyo Ambone kabla hajarudisha kumbukumbu baba yake. Sawa? Fikiria, niko ndani. Chukua hatua, haki elimu. Si unasemaga hivyo wewe?
Texas hiyo imeisha hiyo.
Acha nilinge na kazi yangu ya udokta.
Nalazimika kujishusha kwa huyu mwamba. Japo anaonekana ni chizi, ila anaweza akawa na akili timamu.
Afadhali tumeonana tena wote mkiwepo wawili, aswa Maya. Kuna jambo nataka nizungumze. Jambo lenyewe ni
Mi basi ngoja niwaache.
Sawa, nisubiri hapo.
Mlengo mwenyewe ameondoka tena.
Shunda, tuendelee.
Ah, sawa. Unajua Maya, mimi naye tumeishi vizuri sana tangu tuko shuleni, tulikuwa ni marafiki wa karibu, tulikuwa wenyewe tunapenda kumwiga mwalimu wetu Mwakitalu. Kikweli siwezi nikawa na jambo nikashindwa kukuambia. Hili nazungumza kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, sio siri. Nampenda sana mdogo wako Rau, na nimeona si vema ujumbe huu nikaufikisha kwake kwanza kabla ya kukuambia wewe, kwa sababu siwezi nikawa na mapenzi ya siri na mdogo wako, wewe uache kujua. Kwa hiyo ndo hivyo tu.
Shunda, toka tupo shule tupo pamoja, kwani ulikuwa hujui kama mimi nakupenda? Au zile dalili dalili zote nilikuwa nakuonyesha? Umejua kuumiza moyo wangu, tena umeumiza vibaya sana. Leo hii unaniambia unampenda mdogo wangu? Sawa, nitaufikisha ujumbe. Asante.
Nawe haya baki na amani, nami haya tapata yangu dawa. Nilishafanya saradi matambiko, nikitaka we wangu, na miksa njia panda kuvunja nasi, ila naona mi bado ni mafuriko. Hivi ni kweli kuwa fungu langu? Siwezi sema nilaumu sana, mana tayari shatokea, na maji yakimwagika yazoleki, siwezi kukurudia. Nilijaribu kulilinda penzi nikiwa na imani utaenzi, na kumbe unakula na washenzi tu, sa ukirudi kwangu hujiwezi.
Naona penzi limeanza. Sawa, ila naomba usije ukamwambia mtu yote kama niliwahi kukupenda, ndio utaweza kudumu na mdogo wangu.
Bila shaka, hakika nitafanya vivyo hivyo kwa sababu nampenda.
Mimi mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu, maana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwalaze vipi, kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge.
Aha, mimi ni mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu maana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi. Kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye, sasa nimeishiwa.